Mtumishi wako atakaposimama madhabahuni hapa Bwana, sema naye Baba, kwa watu wako akapate kutulisha neno lako, akayafanye sawa na mapenzi yako. Uinuliwe Bwana, utukuzwe. Wewe ni mwema na ni mwaminifu. Tunaomba na hata kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunaendelea moja kwa moja, muda wetu umekimbia sana. Kwa nini tunapokwenda mbele za Mungu katika maombi, kipengele nilisema nitakizungumzia leo kina nguvu sana, kina maelezo mazito kidogo kutokana na nini lengo la Mungu. Ni kwamba mtu anapoenda kuomba mbele za Mungu, watu wengi tumezoea na tulifundishwa, leta hoja zako usikilizwe, tunapeleka mahitaji yetu kwa Mungu, ndivyo tulivyofundishwa na hakuna kosa katika hilo. Lakini nataka nikufundishe njia hii ambayo walipita waliotutangulia wote katika imani takatifu, kwamba mtu anapoenda mbele za Mungu katika kuomba, mojawapo ya vitu ambavyo utakavyoelewe, wewe unaweza kupeleka maombi na ukajua lengo lako ni kwenda umwambie Mungu akupe kitu fulani, akupe kitu fulani, akupe kitu fulani, lakini badala ya Mungu kushughulikia vitu ulivyomwambia wewe, akaanza kushughulikia wewe. Sijasikia wakisema amen. Maana haya ndio mambo ambayo yanasumbua taifa la Mungu na kanisa la Mungu pia. Wanajua tu ni kwenda kumwambia akupe kiatu, akupe mume, akupe mke, nini, lakini ukweli na uhalisi wake kwamba tunapoenda mbele za Mungu katika maombi, Mungu wa mbinguni huwa anaanza kutubadilisha ili tumfae katika kazi ya ufalme. Sasa wewe unalenga siku 40 za kuomba upate mke au mme au pesa au ununue uwanja. Unashangaa Mungu hasemi hata hivyo vitu unavyoviomba. Kwa sababu unapoenda mbele za utukufu wa Mungu aliye juu, anafanya kitu kinaitwa ukaguzi wa kiroho. Anakuangalia, anakutazama, anagundua kuna vitu viko ndani yako. Hata kama angekupa hizo pesa unasema angekupa nini, bado utapata shida tu, kwa sababu kuna vitu viko ndani yako na katika mfumo wako mzima ambavyo havifanani. Na kwa sababu umekaribia kiti cha enzi cha rehema, umekaribia utukufu wa Mungu aliye hai, cha kwanza ataanza kumulika na kutaka kukubadilisha wewe. Watu wengi hawaelewi swali hili, lakini nitalifundisha kwa kina sana. Fikiria umeenda katika mwanga mkuu au nuru kuu sana. Ukifika lazima utamulikwa, na ukishamulikwa utaonekana tu ulivyo. Kama kuna madoa, kama vitu fulani ambavyo havistahili, vitaonekana kwamba vipo, na itabidi yeye anayekumulika aanze kuvishughulikia kimoja baada ya kingine. Sasa kuna watu waliomba na wakamaliza maombi na walitaka wasikie Mungu akisema na Mungu hakusema. Kinyume chake alianza kuwashughulikia. Na kanisa limefichwa sana siri hii kwa sababu wengi wanataka kupata mahitaji na matokeo ya maombi yao. Lakini wasijue kwamba unaweza kwenda kwa Mungu. Sasa unaomba mfano Mungu akupe huduma kubwa, lakini bado ni mzinzi. Tabia zako ni za mbwa, asharati na uzinzi na ukahaba ni tabia za mbwa. Sasa atawezaje kukupa huduma kubwa na kuendeleza wakati bado unafanya mambo kama haya? Au bado una asili ya uzinifu? Haleluya. Bado una asili ya uasherati, bado una asili ya uongo. Yaani wewe ni mwongo, tunajua kabisa mimi ni mwongo. Wewe una asili ya udanganyifu, hila, masengenyo, fitina, husuda, hasira, ghadhabu. Kuna dhambi nyingi sana. Machukizo pia yapo. Na umeenda mbele za Mungu unataka kupata kiwanja, unataka kupata gari, unataka kupata vitu fulani. Na umefunga, umejitafutia muda kabisa wa kutafuta uso wa Mungu. Kati ya vitu ambavyo utakuwa vielewe, unamkaribia Mungu ambaye anaona sana. Unamkaribia Mungu ambaye ni moto ulao.
Unamkaribia Mungu ambaye ni nuru kuu, nuru kuu. Nikisema nuru kuu sio nuru, nuru kuu. Yaani ikimulika mahali hakuna kitu kinaachwa hakijaonekana. Kwa hivyo unapoenda kwake ni lazima uelewe. Wewe unakwenda akusaidie, akupe mahitaji. Lakini ufahamu kitu cha kwanza na cha muhimu sana. Mungu ataanza kuchunguza maisha yako. Atachunguza tabia ulizonazo. Ataangalia namna unavyoenenda. Ataangalia asili ulionayo. Sasa kuna haja gani Mungu akupe kitu ambacho kitakuangamiza? Kwa sababu bado kuna maisha unayaishi hayawezi kuruhusu udumu na Mungu. Na hapo ndipo watu wengi hawajui kwamba unapoenda mbele za uso wa Mungu, hasa kwenye maombi ya muda mrefu, tafuta uso wa Mungu kila wakati, utagundua kwamba kuna wakati unaomba vitu Mungu havishughulikii kabisa, kwa sababu haoni haja ya kushughulikia ikiwa uko katika hali fulani ambayo haitaridhisha moyo wake katika huduma. Haleluya. Unaenda kwa Mungu una hasira sana na unataka uhudumie watu. Sasa lazima akushughulikie wewe mwenye hasira. Waache watu kwanza kushughulikie wewe, kwa sababu utawasaidiaje watu ambao wana hasira kama una hasira na wewe? Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo siri ya maombi ilipo. Umesikia watu wakisema tumefunga Mungu hajafanya nini? Hajajibu. Na wengine mnafunga au mnaomba alafu unasubiri kwa sasa kila siku akupe ufunuo wa ulichokiomba. Makosa makubwa. Huyo ni boss. Ni Mungu mkuu ameketi patakatifu. Kama unapaendea patakatifu ni lazima achunguze maisha yako kwanza. Na kama kuna kitu ambacho sicho atakishughulikia, hata kama itagharimu miaka 20 akikimalizia hicho. Itagharimu muda huo. Haya sasa. Haleluya. Na watu wengi wamefundishwa kwamba utakwenda tu atakupa, sawa. Hiyo imani ipo inafundishwa, lakini nataka nikufundishe unapokaribia nuru isiyoweza kufikika ya utukufu wa Mungu, unakaribia uungu ambao ni lazima ukukague mwenyewe. Wewe kama muombaji, ule uungu, zile nguvu, yale mamlaka yatakukagua, yaone kama unaweza kwenda sawa na viwango vya mbingu, viwango vya kimungu, viwango vya utukufu na utakatifu wako. Kama ukiridhia na ukafikia viwango, atakupa kila kitu unachohitaji. Na ndio maana njia ya watakatifu sio kama njia ya mataifa. Njia ya mataifa unaweza ukaiba, unaweza ukazini ukapata pesa, hakuna shida. Lakini watu wengi waingia kwenye imani ya wokovu alafu hawajui mtindo wa Mungu. Anadhani akija hapa dakika 2 atapata kitu fulani, dakika 3 atapata. Kumbe hawajui hapa Mungu anakuchunguza kwanza, atengeneze maisha yako ili baadaye hata akikupa usipate shida kuvitumia vitu hivi. Watu wengi hawajui, wanadhani tu nikija leo nimebarikiwa. Unamhubiri binti ametoka kwenye ukahaba, hajamaliza hata ile asili ya ukahaba, anafika hapo anamwambia Mungu atakupa mke leo. Anaingia hapa anachanganyikiwa kwa sababu hajui maana yake. Inatakiwa aje hapa atengenezwe mpaka ile asili ya ukahaba isiwepo tena, ili akipewa mme atatulia. Sasa watu hawajui kwamba unapoenda kuomba kwa Mungu unaomba mambo mazuri, lakini Mungu atakusaga, atakutengeneza kwanza. Na hivyo nisikilize, kama kuna vitu havijatoka ndani yako utakaa jangwani mpaka viishe. Nikwambie ukweli. Kama hasira ndio inakutesa na haujaishughulikia, utakwenda kwa Mungu atakubana jangwani, utakaa huko miaka 20 mpaka itoke. Mpaka itakapoishilia huwa unaweza kukaa na watu vizuri bila kuvurugana. Basi ndipo atasema sasa mtumishi wangu fanya kazi yako. La sivyo utakaa hapo jangwani mpaka mmalizane na Mungu. Watu hawajui siri hii. Yes. Mambo ya ufalme yanataka mtu aliyethibitishwa, usikilize, aliyehakikishwa, aliyepewa mamlaka na anaweza kupeleka watu mbele za Mungu sawa sawa. Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria umekwenda katika nuru iliyo kuu. Nisome Timotheo wa kwanza 6:16. Wakaja mabinti fulani hapa kanisani hapa. Nasema wakaulizia kama kuna kwaya. Nikamwambia hapa hakuna kwaya. Mlikuwa mnasemaje? Kama hakuna kwaya sisi tumeenda. Haya, nendeni. Sasa nitawasaidia. Ukimwangalia hata Yesu hajui ni nani. Anataka aje kuimba.
Hii kanisa hili sio la namna hiyo, la kurukaruka tu hivi. Hapa hapana. Na mimi sina shida na pesa wala chochote. Mimi najua Mungu yupo, anaweza kulisha na kuwanywesha watu. Ninachokiangalia ni viwango vya Mungu. Huwezi kuja hapa hata hujaokoka unataka uimbe kwaya. Niliposema hivyo wakanyoosha njia ya kurudi hapa. Nikasema hapa Bwana libarikiwe, sijawafukuza, niliwaambia mikataba ya Mungu. Hapa mpaka uokoke nikuchunguze ukae kwa Bwana. Alafu nikwambia sasa imba madhabahu. Lazima iwe hivyo. Kwa sababu siwezi kujifanya na mimi ni Mungu. Unanielewa kweli? Siwezi kujifanya na mimi ni Mungu nikuache tu ujiendee unavyotaka. Hapana, na Mungu naye ana mataratibu zake. Nitakusomea taratibu. Ya kwanza, mtu aokoke na uishi maisha safi. Baada ya hapo imba. Hutaki, rudi unakotoka. Yapo makanisa mengi ya kufanya hivyo. Utatembea huko utaimba kwaya zote mji mzima umalize. Na wanakukaribisha na wanakupa kiongozi. Hakuna shida, yapo, utaenda tu utafanya. Kwa sababu yapo, utazunguka tu mji mzima, yapo mengi tu ya aina hiyo. Na kukusanya sadaka na kuweka hapo watu wakae kwa wanapotaka. Yapo. Kwa hiyo usifanye mchezo kwamba watu wengi wamejua, na ndio maana nikwambia kwamba unapokuwa mtu wa maombi sana, usiwe unatarajia kila unapoomba Mungu ataanza kuongea au ataanza kujibu. Hapana, angalia, wakati mwingine anaweza kukutazama tu akagundua hata huyu mtu nikimpa milioni 600 huyu kwa namna alivyo ataharibika. Kwa hivyo anazifungia alafu anakutengeneza. Utakapokamilishwa unatoka jangwani, anakukabidhi ukiwa nje ya jangwa, nje ya jangwa. Alafu kutoka hapo anakuambia fanya kazi yako. Na hizo pesa kupo anatumia vizuri sana kwenye huduma, kwenye maisha yako, na unaenda vizuri. Lakini kuna watu hawajafikia kufanya hivyo. Hali ulionayo haiwezi kuruhusu. Haleluya. Una hasira sana wewe. Kusha tu kidogo umevimba. Una makwazo mno. Yaani hata jambo ambalo haliwezi kukukwaza, umekasirika, moyo umevunda, umeshakuwa mchafu. Sasa unaendaje kwa Mungu alafu akukabidhi utajiri ulio sahihi? Hawezi. Atakushughulikia kwanza, na ndio kazi ya nuru. Sawa? Imekuja kuangazia waliomo ndani, kila mtu apate kupona. Amen. Haleluya. Mchungaji mmoja akasema yeye alienda mlimani. Ameenda kufunga na kuomba, alikuwa anakwenda kwenda kuhubiri. Ameitwa sawa, lakini akaona ajiingize kwenye maombi fulani ya muda fulani ili Mungu aweze kumsaidia na kumfungulia milango. Sasa alipokwenda mlimani akiwa anaomba, ghafla akakamatwa ulimi. Ulimi wake kukamatwa, ukaanza kusafishwa kama vile unavuta na kutoa vitu kama mkamasi. Akaona, akasikia tu mdomo umekamatwa, hawezi kuomba tena, ila anakamuliwa ulimi, anatolewa vitu muda mrefu sana. Sasa baadaye hiyo hali ikatoweka. Ilipotoweka akasikia ulimi ni mwepesi sana. Sasa akauliza Mungu, nini kinachoendelea? Mungu akamwambia, nilikuwa nakutengeneza ulimi wako, wewe umekuwa muongo sana. Huwezi kwenda kuhubiri ukiwa muongo. Haya. Lakini amekwenda kuomba. Sasa watu wengi wanamwendea Mungu, Baba, katika jina la Yesu nataka hiki, lakini hawajui Mungu haangalii unachokitaka. Ni vitu vidogo sana kwa Mungu. Uponyaji ni vitu vidogo kwa Mungu. Mambo ya ishara na maajabu ni mambo mepesi sana. Mungu kufanya muujiza wa fedha ni vitu vinawezekana sana. Yeye ana desturi hiyo. Lakini huwa haviangalii vitu hivyo kama unaofikiria wewe. Anachotaka ni thamani yako ipande, iwe na uungu, thamani yako wewe iweze kulipia au kufikia viwango vya mbingu. Ndicho ambacho Mungu anakitaka. Haleluya. Sasa usishangae kwamba mtu anaweza kukaa jangwani muda mrefu, lakini tatizo kuna vitu ambavyo Mungu anashughulikia. Hasira, ghadhabu, suda, hata wengine ujinga pia, upumbavu unakuwepo kwenye akili za mtu. Kama anavyokwenda mtu shule, si ndio? Anasoma ili atolewe nini? Ujinga. Hata kanisani inafanyika hivyo. Unakwenda kwa Mungu kuomba, anakuambia wewe una ujinga. Anaanza kushughulikia ujinga mpaka uwe mwerevu kiroho. Alafu baadaye anakuambia fanya kazi yako. Sasa kuna wengine unaweza ukafikiri kwamba kwa kuomba sana utapokea sana. Kumbe kwa kuomba sana ni kutengenezwa sana. Hawajui maana yake. Yaani kadri unaendelea kuingia patakatifu kutoka nje hema kuingia ndani, ndipo nuru inapong'aa kuliko maelezo. Na inapoendelea kung'aa, hutafuta chembe chembe za vitu vifu, vitu vibaya, anavitoa kwanza. Kwa sababu huwezi kwenda kufanya mambo yaliyo dhahiri na yenye uweza kama unakaa vibaya na Mungu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hiyo? Desturi ya kuomba iko hivyo.
Kwamba watu wengi, hebu soma Timotheo kwanza 6:16. Timotheo kwanza 6:16 inasemaje?
Inasema Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16 inasema kwamba ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala waweza kumuona. Heshima na uwezo una yeye hata milele. Amina.
Amen. Hebu nisome Kiingereza. Inasema hivi. Who alone has immortality. Maana sikiliza. Miungu yote inaharibika. Miungu yote unayoisikia huwa inaharibika, ina muda wake wa kuexpire. Vitu vyote vilivyo duniani vina expire. Vitu vyote hata katika anga huwa vinafika mwisho wake. Hata nyota inawaka usiku, mchana haionekani. Kwa hivyo ina muda wake pia. Sawa? Na jua pia linawaka mchana, usiku linatoweka. Kama halipo, mwanga wake unafifia, unaanza mwezi au kunakuwa na giza. Kwa nini? Hiyo vitu vinaonyesha kwamba vina hali ya kuharibika na kuishiwa muda. Haleluya. Pesa huwa zinaishiwa muda. Mali zinaishiwa muda pia. Na zinaharibika. Hazina faida kwako. Na ukifa pia huwezi kuzitumia. Uelewe sasa. Kwa maana vitu hivyo sio vya milele. Mali ukiwa nazo, ukishafumba macho imetoka hivyo. Hata utawaambia waliokufa, waliobaki kwamba fanyeni hivi, umeshakufa wewe. Wakitaka kugawana watagawana tu ukiwa umelala hapo. Kwa sababu vinapita na muda wake na vinaharibika. Fedha huwa zinaharibika tu. Huwezi kuzitumia alafu zikakosa ile hadhi yake, heshima yake. Hata unasikia dola ya Amerika imepanda, ya Tanzania imeshuka, sijui ya Tanzania imepanda, sijui ya Kenya imeshuka. Nini? Hiyo vitu vina muda na vinashuka bei na kupanda. Lakini anasema yeye peke yake, ungesema amen. Yeye peke yake, he alone, anasema who alone has immortality. Yeye ambaye ndani yake hakuna hali ya kuharibika. Immortal ni milele. Hakuna hali ya kuharibika ndani yake. Sasa fikiria unamuomba Mungu asiyeharibika. Haya sasa. Fikiria unaiendea nuru isiyoharibika, nuru yenye utukufu. Je, ikikuangazia utakuwaje? Kwa maana kwa sababu yeye ana hali ya kutokuharibika, kama unamwendea katika uwezo na utukufu wake na uwepo wake, ataanza kupambana na wewe ili umfanane. Haujanielewa vizuri, haujanielewa. Anataka kubadilisha na wewe umfanane, ili hata anapokupa unakwenda salama. Watu wengi waanza kujitangaza mapema, mimi ni fulani, mimi ni fulani, unaruka ruka huku, mara unakwenda redioni, mara unafanya hivi. Kumbe hata muda haujafika, kwa sababu kuna namna Mungu anataka ukae na yeye vizuri, akupe umbo na sura ya kwake. Hii nuru anasema kwamba yeye peke yake tu, hakuna mwingine, Jehova Yahweh, Yesu Kristo, Roho Mtakatifu. Yaani anasema huyo tu peke yake, yeye ndiye ana asili ya kutokuharibika, immortal, ni wa milele. Hamjanielewa? Haleluya. Yeye ana hali ya kutokuharibika. Yeye ana hali ya milele, immortal, maana yake eternal, haina mwisho wake wala mfumo wa kufika mwisho. Sasa hata hivyo, yeye ni zaidi ya Alfa na Omega. Sio Alfa na Omega tu, ni zaidi ya. Alikuwepo kabla ya mwanzo na hata mwisho wake haujulikani. Basi unajua Alfa na Omega ni mwanzo na mwisho. Yeye hana mwisho, hana vyanzo. Uelewe sasa. Kwa hivyo ni zaidi ya Alfa na Omega. Kwa hivyo yeye peke yake ndani yake hakuna kuharibika. Ile hali ya kuharibika, ile ya kuweka maziwa alafu nasikia yameganda, haipo ndani yake kimwili. Ile hali ya kufika mahali ikaonekana kwamba hana heshima ya kwanza, haipo ndani ya Mungu huyu. Kwa hivyo unapoomba, na hasa sio maombi haya ya ugali, haya maombi ya Baba kwa jina la Yesu huko nawaza kama umepika, hayo sio ya aina hii nazungumzia. Haya maombi Baba kwa jina la Yesu nawaza nilipigwa kofi jana. Baba kwa jina la Yesu ulinisema jana. Kama unaomba hivyo, sijasema hiyo style. Hiyo ni ya vijijini kule kwenu. Kule kwenu vijijini. Si unajua kule kwetu vijijini? Hiyo ni ya kule vijijini. Sasa ile ya rohoni ni kwamba mtu anapokuwa ameacha kila kitu, sasa ametoka, alafu ameenda mbele za uwepo wa yeye asiyeharibika.
Yeye aliye wa milele, ambaye ndani yake wanasema is in the sense of exemption from every kind of death. Manake ndani yake ametengwa na kila aina ya mauti. Kwa maana yake kwamba ndani ya uwepo wa huyu Mungu wa milele hakuna kitu kinaitwa mauti, death. Haleluya. Fikiria umemwendea Mungu ambaye ndani yake hakuna mauti. Hakuna kitu au asili yoyote ya mauti. Ina maana utakapomwendea Baba kwa jina la Yesu, anasema tulia hapo, tulia hapo hapo. Anakuja kwa nuru yake, anaanza kung'aa. Anapoanza kung'aa kwako, inabidi ile asili aliyonayo aanze kuipima kama inalingana na wewe, na akiona haifanani, anaanza kuitoa ile asili aliyonayo, anaanza kukupa wewe, ili aondoe vitu vipasavyo mauti ndani yako, umfanane, alafu mtakwenda pamoja. Uelewe hivyo. Na ndio maana alimwambia Musa, hao wana wa Israeli siwezi kwenda nao dakika hata moja. Tamaliza hao watu wote. Sawa? Kwa sababu walikuwa wanaishi namna fulani, manunguniko nini, hayo mambo ya ajabu sana. Sasa mara kidogo wametaka kutumia ndama waiabudu. Sasa sema hao watu hapa mlimani, Musa ondoka nao. Hao watu wako ondoka nao uende. Nikishuka hapa hatuwezi kwenda nao. Nini ilikuwa maana yake? Alikuwa na maana kwamba akishuka akakuta mauti, hashughulikii mtu, anashughulikia mauti kwanza. Ile vitu ambavyo vinahusiana na mauti anaanza kuvishughulikia ili baadaye umfanane. Hasa hata akikupa kitu haitakuwa na shida, kwa sababu umeanza kumfanana. Na watu wengi wamejua tu kwamba nikienda kwa Mungu kuomba mimi nitapokea kila kitu saa hiyo, na ataanza kujibu na kuongea. Sasa niligundua watu wengi hawajui siri ya kujitenga na kumtafuta Mungu, kwa sababu hawajui pia siri ya kubadilishwa na Mungu. Nataka uombe leo, kesho Mungu ametokea. Lakini akikuangalia anagundua wewe una mdomo mrefu. Sasa anakusaidiaje na una mdomo mrefu? Hata akikupa nyumba utaharibu. Kwa hivyo inabidi akusaidie kwanza. Na ndio shida tulionayo mpaka sasa. Watu wengi wanataka Mungu awajibu kwa haraka wanavyotaka wao. Na hata watu wengi waliwashasikia sauti za kishetani. Nisikilize. Ukisikia sauti inakuambia kesho utapata kitu fulani, alafu kisitokee, usiwahi kusema ni Mungu. Sawa? Hata ukiniambia ulikuwa msukumo, sio wa Mungu. Roho yako hii sio Mungu. Sawa? Sawa, mwaka kesho utaolewa, alafu upite. Umechezewa. Mungu hatanii. Akisema mwaka kesho, sikiliza. Yeremia alikutana na nabii mmoja, walikuwa katika eneo moja. Wana wa Israeli wanakwenda utumwani. Huyo nabii Hanania, nafikiri mnamjua Hanania, akachukua ile nira ya chuma, ile nira ile akachukua kutoka shingoni mwa Yeremia, maana alikuwa akifanya kazi kwa ishara. Akachukua akaivunja, akasema Bwana ameiondoa nira yenu nyinyi Israel, hamtapita mateso ambayo Yeremia alikuwa ametabiri. Yeremia akasema hakuna shida, kama Bwana amesema na wewe basi itatimia, lakini kama hajasema na wewe, majira kama haya mwaka ujao utakufa. Hapa kaenda. Nataka nikwambie, Mungu anapozungumza anazungumza. Na ndio maana achana na msukumo wa kwako na roho yako na akili zako na mtazamo wa speed kali. Naomba mnirudie, nirudie. Kwa sababu watu walio wengi wanataka vitu haraka. Hata huduma anataka aone watu 600 wamejaa hapa haraka. Utaona maono mabaya, utaona mafunuo ya sio, utasikia sauti ambazo sizo, utasikia misukumo ambayo haieleweki. Tatizo speed. Mimi mwenzenu nimejifunza jangwani. Hata asiponipa watu sasa, hiyo sio shida yangu. Nimeshajifunza hiyo njia. Ndio maana mimi naona watu wanakimbia, nawaambia kimbieni, mtanikuta hapa. Wanaenda wanarudi. Sasa niliwaambia hii speed sio. Sikiliza. Haleluya. Basi alipotabiri Yeremia akasema kama alivyosema. Mwaka ulipofika Hanania akafa. Akamwambia Waisraeli, mmeona alisema nira imeondolewa, lakini haikuwa imeondolewa, mtakwenda utumwani na Mungu amesema mtaenda. Nilitabiri miaka 50 hamkunisikiliza na baba zenu, mtakwenda utumwani. Na hamtaweza kukaa, hamtaweza kuondoka mpaka muda wenu uishe.
Ina maana kwamba Mungu akisema amesema, na huwa haibadilishwi. Nisikilize, haleluya. Eneo ambalo Mungu huwa anaweza kubadilisha ni moja tu, akisema nitaipiga nchi. Nafikiri mmeshanielewa, si ndio? Watu wakitubu na kuomboleza na kulia, anageuza hiyo, hawezi kuipiga. Hapo tu, ila eneo peke yake kwenye Biblia ndio Mungu huwa anaweza akazungumza, akarudisha mpanga mfukoni, akasema sitawapiga, watu wakinyenyekea na kutubu. Amen. Lakini hizi sauti zingine mnasikia, nimeshaona spidi za watu. Unaweza spidi. Haleluya. Ukiona huna hiki unataka upige haraka mambo yatoke, utaanza kusikia sauti ambazo sio sahihi, kwa sababu shida ni hiyo tu. Haleluya. Ukimwambia Mungu nataka mpaka mwaka ujao nifunge ndoa mwaka, yani wewe unasema wewe, kama hajaruhusu kutoka kwake itakuwa shida. Na utaona mafunuo yanafanana hivi, yanaelekea kama ni Mungu vile, yanaelekea kama umepewa, kumbe hakuna kitu, ni hewa inapita tu inaenda. Utafikiria kama ndio yenyewe, kumbe nashika upepo. Itakwenda hivyo kwa sababu speed. Mungu hapendi speed, anataka utengenezwe umfanane, uende katika hatua anazotaka yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu niulize swali lakini msinishangae. Mnakumbuka Elizabeth na Zakaria, sio? Zakaria alikuwa ni kuhani, rais mchungaji. Elizabeth alikuwa mama mchungaji. Alafu walikuwa hawazai. Unasemaje? Unaonaje kabla malaika hajaja, Zakaria akafanya utaratibu wa kutoka hekaluni atafute namna ya kupata, mseme kupata nini? Atafute namna. Alafu malaika amepangiwa kuja mwaka kesho. Alafu mwaka huu Zakaria ameamua kupita. Hata unaona Ibrahim alipokosea aliambiwa huyu simtambui. Mtambariki lakini sio mtoto halali, ni haramu. Hata kama ni DNA ya kwako nimemgomea. Ndio wanaitwa mama mdogo. Kaa huko, namtaka mtoto wa kwako. Tena ndiye ahidi mimi. Anatoka kwa mke wako. Akabanwa kwa sababu Mungu anataka usahihi, hataki speed. Hamjasema amen. Unajua hamjanielewa. Hataki speed zako, anataka usahihi wake. Sawa? Baada Zakaria akaendelea, anasema Zakaria alikuwa mwaminifu, sawa? Pamoja na yote yaliyompita alikuwa mwaminifu na alienda sawa na Bwana mpaka siku ile malaika akamkuta akiwa hekaluni, sio nje ya huduma. Kuna watu mpaka karibu waache huduma waanze kukimbilia mambo fulani. Haleluya. Haleluya. Hata mimi mambo ya maisha haya nayafanya vizuri sana, lakini ikifika muda hapa unaweza kunitofautisha na mtu uliyemwona nje, sababu ninajua muda wa huduma ni wa huduma, huwezi kugawanya ukasema huu sasa nifanye kipande kipande. Hapana. Zakaria akakutwa madhabahuni, malaika akamwambia wewe umebarikiwa. Unajua hakuamini mpaka alipozungumza. Mwaka ujao katika mahuu utakuwa na mtoto, tena atakuwa mtoto mzuri, atamtangulia Masihi. Akaambiwa mambo yote. Hawezi, imekuwaje? Kama uamini pigwa mdomo, hakuna kuongea. Akaanza haya. Akaanza. Sasa mzee, mbona huongei? Na hakusema mpaka mtoto alipozaliwa. Atasemaje? Ameambiwa usiongee, maana ueleweki kwenye hili eneo, umeshindwa kuamini. Akatulia mpaka mtoto alipozaliwa. Haya, mdomo ukafunguka. Nini maana yake? Mungu anataka usahihi, sio speed, sio mwendo kasi. Utadumbukia. Haleluya. Hivyo kama ushakusikia msukumo ambao unakupeleka speed, uwe makini. Uwe makini kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Uwe makini sana na msukumo wa speed. Afadhali kukaa chini upange mipango yako alafu iombee uitimize tu, kuliko kwenda na sauti za haraka. Nimesikia, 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 nimesikia. Uwe makini. Na nataka nirudi hapa kwamba Mungu unaweza kwenda kwake ukajua niko sawa, ni mtakatifu, ni mtumishi wake, Bwana nipe hiki. Anakuangalia anasema, hey, this boy, huyu kijana huyu kabisa, nikimpa hizi pesa zote afanyie huduma, hata huduma hatafanya. Anasema Sitisha hapo hapo, anaendelea kupa tu mahitaji ya maisha, mahitaji tu peke yake.